Nchi za kimagharibi zimeonyesha ushindani wakati Donald Trump alipoingia madarakani kutokana na sera zake. Donald Trump, mmoja kati ya viongozi waliokuwa na msimamo wa kipekee, amekuwa tofauti kabisa na kiongozi aliyepita Joe Biden juu ya ushirikiano wake na nchi za Umoja wa Ulaya. Hata hivyo, nchi za Umoja wa Ulaya zimeona kwamba lazima wapambane na Marekani na wana uwezo wa kushinda. Lakini wachambuzi wa mambo wanasema kwamba kuna sababu ambazo zitawafanya watu wa Umoja wa Ulaya kushindwa katika mgogoro huu ambao wameuanzisha, kama vile walivyomuona kwamba kiongozi wa Marekani amekuwa na tofauti na mawazo yao. Mazungumzo ya simu kati ya rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin na rais wa Marekani Bwana Donald Trump yametengeneza uhasama zaidi kati ya nchi za Ulaya pamoja na Marekani. Lakini hata kabla ya hapo, rais huyo wa Marekani alionekana kuwa yuko tofauti kabisa, hasa pale alipozitaka nchi za Ulaya ambazo ni wanachama wa NATO kuhakikisha zinatumia 5% katika bajeti ya ulinzi, lakini pia akisema atazitoza 25% katika ushuru wa bidhaa ambazo zitaingia nchini Marekani. Lakini kuna baadhi ya maeneo kama vile Canada kuiunganisha kuwa sehemu ya Marekani, lakini pia kuyachukua maeneo kama vile mfereji wa Panama, kadhalika na kuchukua eneo la Greenland la Denmark. Hili liliwashtua sana Umoja wa Ulaya na kuona kwamba pengine wakati huu Bwana Donald Trump amekuja kivingine. Lakini kimsingi Bwana Donald Trump alikuwa katika mpango wake wa kuitengeneza Marekani kuwa kubwa tena, kwa maana ya Make America Great Again, MAGA, mfumo ambao alikuja nao wakati wa utawala wake wa awamu ya kwanza. Kikao cha viongozi wa nchi kadhaa za Ulaya ambacho kimefanyika hivi karibuni huko Paris kuhusu mgogoro wa Ukraine kilimalizika bila majibu yoyote. Viongozi wa Ujerumani, Uingereza, Italia, Poland, Uhispania, Uholanzi, Denmark na vile vile Antonio Costa na Ursula von der Leyen, wakuu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Ulaya na Kamisheni ya Ulaya pamoja na Katibu Mkuu wa NATO Mark Rutte walihudhuria kikao hicho ambacho kiliandaliwa na Rais wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron. Hata hivyo, katika kikao hicho hakukuwa na makubaliano ya usawa, kwa maana makubaliano yalikuwa tofauti tofauti kutokana na mitazamo ya kila mmoja, baadhi wakimuunga mkono Bwana Donald Trump na wengine wakiunga mkono wazo la pamoja la mapambano dhidi ya Donald Trump. Donald Tusk, waziri mkuu wa Poland, alisema baada ya mkutano huo kwamba viongozi wa Ulaya wameshindwa kufanya maamuzi ya pamoja kuhusu suala la Ukraine na hatua za Trump kuhusu mazungumzo ya amani, likiwemo suala la kutuma askari wa kulinda amani nchini Ukraine wakati wa utekelezaji wa makubaliano ya amani yanayotarajiwa. Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa alitumai kuwa sauti ya umoja ingedhihiri katika kikao cha Paris dhidi ya kutengwa kwa Ulaya katika mazungumzo ya Urusi na Marekani huko Riyadh, Saudi Arabia. Suala hilo limethibitisha wazi namna kwamba kuna tofauti kubwa za kisiasa na za kiusalama kati ya serikali kubwa za Ulaya. Serikali za Ulaya kwa mpango wa Trump wa kumaliza haraka vita vya Ukraine inaonyesha wazi kwamba hazina mpango wowote wa mapema wa kufanya mazungumzo na Putin. Jeshi la Ukraine halina msukumo wa kuendelea na vita katika hali ambayo serikali ya Kiev inaziomba serikali za Ulaya ziendelee kuipa msaada zaidi wa kifedha na kijeshi. Wakati huo huo, serikali za Ulaya hazina uwezo wa ziada wa kuongeza msaada wa kifedha na kijeshi kwa Ukraine kwa sababu zinaitegemea sana Marekani kwa ajili ya kuendeleza vita hivyo. Kabla ya Trump kurejea ikulu ya White House, serikali za Ulaya zilitumai kwamba kwa kutegemea msaada wa kijeshi na kifedha wa Marekani kwa Ukraine zingeweza kuwalazimisha Warusi waketi kwenye meza ya mazungumzo baada ya kupata kipigo kikali cha kijeshi. Lakini kurejea kwa Trump White House kumevuruga kabisa matarajio ya viongozi hao wa Umoja wa Ulaya kuhusu vita vya Ukraine. Trump ametumia mgawanyiko wa serikali za Ulaya kuhusu jinsi ya kukabiliana na vita vya Ukraine katika kuifedhehesha Ulaya, ambapo hata amezinyima fursa ya kushiriki katika mazungumzo na Urusi. Hata hivyo, aliambia mataifa hayo kwamba yalipata fursa mwaka 2015 katika mkataba wa Minski, lakini yalishindwa kutumia fursa hiyo na wakati huu hawana nafasi kabisa katika kutatua mzozo kati ya Urusi na Ukraine. Hata hivyo, rais wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron anapanga kufanya ziara nchini Marekani wiki ijayo na kukutana na Donald Trump, na mpango wake amesema wazi atamweleza hadharani kwamba anachokifanya ni kumpa jeuri rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, na kwamba kiongozi huyo dikteta atakuwa na uwezo wa kufanya lolote kwa mataifa ya Ulaya, na ndio maana wao kama Ulaya walikuwa tayari kwa ajili ya mapambano dhidi ya kiongozi huyo. Hata hivyo, hili liliwahi kutolewa majibu na makamu wa rais wa Marekani Bwana JD Vance kwamba watambue rais wa Urusi Vladimir Putin hana mpango wa kuishambulia nchi yoyote katika nchi za Ulaya na kwamba atashambulia ikiwa atashambuliwa. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo tunayo kwa sasa, lakini kimsingi nchi za magharibi zinaonekana kushindwa kabisa katika karata ya mapambano dhidi ya Donald Trump, rais wa Marekani, kutokana na namna walivyogawanyika, lakini kutokana na nguvu aliyokuwa nayo Bwana Trump ama taifa lake la Marekani, hususan katika utoaji wa misaada nchini Ukraine na namna alivyoyabeba mataifa ya Ulaya hasa katika NATO katika maeneo tofauti tofauti ama katika nyanja tofauti tofauti na matukio mbalimbali yaliyotokea ulimwenguni. Endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel hii. Naitwa Adam Hussein.